Muliko lamu, musangalile, Mwami Yesu itsominywe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono watu wa Kakamega. Bwana Yesu asifiwe. Basi Kakamega, Kakamega, Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Wapi tutam ya Kakamega? Nione tutam, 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 tutam. Bas, Kakamega mko chonjo mbaya sana. Na mimi ni
Chenye tunakuambia Rais, sisi kama Lurambi tukisonga mbele na Maringo, tunataka power, tunataka power, tunamishi wako, na ndio nasimama hapa kukaribisha nyumbani. Kila
tunajenga 25 new markets in Kakamega County kwa sababu tulikubalia hapa Kakamega. Jana nilikuwa Malaa. Hapa Malaa tunajenga soko hapa Kakamega. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Tulikuwa na siasa duni, tulikuwa na ubaguzi. Kakamega hii iliwachwa nyuma. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Pia mimi nimefika kwa Kakamega, Kakamega niende Malaba, hiyo ingine pitie Kericho, niende Kisumu, irudi Malaba. Hebu nione wanasema tuendelee Kakamega, tuendelee, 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 tuendelee. Kwa hivyo Kakamega mnasemaje? Tunaelewana? Tuko pamoja? Tunaendelea? Sasa nimalizie. Sasa hata kuna mwingine.
Umekuwa ukikagua miradi hapa ya maji. Saa hii Mheshimiwa Rais, umepatiana watu wetu mahaslas nyumba.
Wa Kakamega.
Ajenge hostel, aunganishe stima, alete maji. Wacha mimi kama William Ruto. Mimi.
Oye! Vijana oye! Mheshimiwa Rais, hii ndiyo Kakamega, hapa ndiyo Ingoo, na hawa ndugu zetu wa Ingoo wakiamua wameamua. Tumekuwa hapa tukitembea kwa wiki mambo ya maendeleo, na tumeingia hapa mji wetu ambao ni capital ya Western Region. Ukifika Kakamega umefika everywhere in Western. Tunataka kuwaomba ndugu zetu, kwanza tuwe na umoja wa region yetu. Viongozi wote tuongee pamoja, tutembee pamoja, ndio to make difference in Kenya.
Sasa niwaulize, si mnajua kuna majamaa wengine wananijaribu, ati wanajaribu kushindana na mimi. Mimi niwaulize watu wa Kakamega, yaani ule mjamaa ule mwenye ako na pepo ya ukabila na chuki na migawanyiko, ati huyo mtu anaweza kutupeleka mahali popote? Ule jamaa tulimfukuza bunge, ati anaweza kutupeleka mahali popote? Mimi nawaambia watu wa Kakamega, siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya ubaguzi tumemalizana nayo. Ninyi mnanielewa? Na mimi nataka niwaambie wale majamaa, kwanza huyo muungwana, huyo jamaa wa pepo ya ukabila na chuki, mimi namwambia kutoka Kakamega, wewe huna nafasi katika Kenya hii. You have no opportunity to divide the people of this great nation called Kenya. Pepo yako ya ukabila utapeleka mahali pengine, sio taifa letu la Kenya. Mtu ambaye anajifanya, mimi nataka niwaulize watu wa Kakamega, si tunasikia huyo jamaa anaongea ati mambo ya wizi? Si mnasikia ati kuna anasema ati kuna wizi? Mimi nataka niwaulize huyo mjamaa, si yeye alienda kwa kitanda ya ndugu yake, kitanda ya ndugu yake akiwa mgonjwa, akaenda akabadilisha wili ya ndugu yake ili kunyima haki yao mayatima na wale wajane, alafu anakuja hapa kuongea ya kwamba wizi. Wewe ambaye unaibia mjane, unamuibia yatima, unaibia.
Ati kwa mazishi, ati anatuongelesha. Wewe muuaji unatuongelesha nini? Wewe mwizi ya kuibia watu wamekufa unatueleza nini? Wewe ni bure kabisa, wachana na sisi, Kenya itasonga mbele bila wewe. Kakamega hoye! Kakamega homa, Kakamega Town, kuwaambia mwaka huu tunaunganisha manyumba 36,000, 36,000 housing units in Kakamega County, 36,000 households tunaunganisha stima. Tumetoa pesa ya serikali bilioni 2.5 to connect electricity to many homesteads in Kakamega County, kwa sababu watu wa Kakamega wameishi kwa giza miaka nyingi. Ni kweli ama si kweli? Kumekuwa na ubaguzi, ni kweli ama si kweli? Ndio mimi nasimama Kakamega kuambia ile ubaguzi ya zamani, mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu na chini, Kakamega haitabaguliwa tena. We are moving together forward, marching as one nation, as one people with a common destiny. Lazima nipange barabara ya Kakamega County. And I have come here to tell the great people of Kakamega County, ile makontrakta wote ambao